Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Sports Extra TZ. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa taarifa zote za michezo, burudani, bila kusahau uchambuzi wa taarifa zote za michezo na burudani. Sasa kitu cha kufanya basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza hapo chini maandishi yanayosomeka kama subscribe na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku masaa 24. Sasa lile jambo zito kwelikweli la wananchi Yanga basi limekwisha kutimia hii siku leo mara baada ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa. Na hii siku leo wananchi Yanga walikuwa na mkutano na waandishi wa habari na kusema ya kwamba wameweza kualikwa nchini Malawi. Basi na hivyo timu ya wananchi Yanga siku za hivi karibuni itasafiri kuelekea nchini huko, lakini wanasema ya kwamba watasafiri na mchezaji mpya ambaye amekwisha kukamilisha usajili wake rasmi. Sasa na sisi kama Sports Extra TZ tumekwisha kumtambua mchezaji ambaye anakwenda kusafiri na kikosi cha wananchi Yanga, na anasema ya kwamba hapo siku ya kesho anakwenda kumtambulisha mchezaji ambaye watakwenda naye kwenye safari ya huko ambako wamekwenda kualikwa, na hivyo basi tukae tayari kwa sababu mchezaji huyo muda wowote anakwenda kutambulishwa kama mchezaji mpya kabisa wa wananchi Yanga, na huenda mchezaji huyo ndiye ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6 kwenye kikosi cha wananchi Yanga. Wengi walisema ya kwamba huenda jezi hiyo ikavaliwa na Mkude, lakini wengine wakasema ya kwamba kuna mchezaji kutokea ndani ya klabu ya ASEC Mimosas ndiye ambaye anakwenda kuvaa jezi nambari 6, jezi ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Lakini kupitia afisa habari wa wananchi Yanga Ali Kamwe ameweza kusema ya kwamba wananchi wasizime data, jambo la kumtambulisha mchezaji mpya hapo siku ya kesho liko pale pale. Kwa hivyo basi inawapasa wananchi waweze kukaa mkao wa kula kutokana na utambulisho wa mchezaji mkubwa ambaye anakwenda kusajiliwa na wananchi Yanga. Je, swala la kufungiwa usajili limekaa vipi ndani ya kikosi cha wananchi Yanga? Basi hilo swali Ali Kamwe amekwisha kulijibu na kusema ya kwamba hizo tetesi sio za ukweli, bali ni tetesi ambazo zinazagaa mitandaoni na sio kitu cha kuzingatia. Lakini usajili uko pale pale, hawajapata barua yoyote kutokea FIFA. Kwa hiyo basi wananchi Yanga nao wapo miongoni ya timu ambazo zitafanya usajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Bana, ni hayo tu ambayo tumekuandalia hii siku ya leo, lakini nikukumbusha kwa ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Basi hapo utapata taarifa zote za michezo na burudani kila siku masaa 24.